Kwa wale tuliolipa bima, swala zima la bima hapa imekuwa ni tatizo. Kila aliyelipa bima anapokuja kupata huduma hapa anaandikiwa, anapewa Panadol, dawa zingine anaambiwa kwenda kununua. Hoja hii nimewahi kuifikisha kwenye serikali ya kijiji, tukaja na mwenyekiti wa kijiji mpaka hapa ndani. Lakini baada ya kuwa tumefika hapa, nilichoambiwa kwamba mimi nishukuru kuwa na bima. Kwanza nimepata nafasi nzuri kupata tu ile nafasi ya kuingia kwenye chumba cha mganga na kupata ushauri. Hivyo hapa kwa wale tuliolipa bima hatuna thamani.
Umelipa shilingi ngapi?
30,000.
Sawa.
Naitwa Ana Solomon. Kero yangu, tunapokuwa tumekuja hapa zahanati na mtoto kama huyu ambapo anatibiwa kule, tunaeleza mtoto tatizo lake, wanamaliza wanatuandikia dawa, ambapo kusema kwamba dawa hata Panadol tu ya maji haipo na serikali mpo. La pili, tumekuja wamama tumejazana hapo toka asubuhi hadi jioni, ambapo watumishi mpo wa kuona kwamba upungufu wa watumishi hapa ni wachache, mtuongezee, ni hamna. Tunashinda hadi jioni na huku tumeacha watoto wengine wadogo wa kuwapikia hawapo.
Nani Ana, lini ulileta mtoto ukaambiwa hakuna dawa?
Nilikuja tarehe 22 mwezi wa 6.
Aha, karatasi unayo hapo? Cheti unayo?
Nina daftari.
Haya, Dr. Grace iangalie.
4.
Sasa
Kero nyingine ya tatu, tangia mtoto huyu azaliwe sasa hizi ana miezi 9, serikali hamtuletei makadi ya watoto.
Dokta wangu sasa hivi anaenda kuangalia. Tuangalie hiyo tarehe 22 mwezi wa 4. Kwa sababu anachosema Ana ni kweli. Mtoto alitakiwa apate paracetamol akaambiwa hakuna. Mtoto alitakiwa apate amoxicillin kwa ajili ya kutibu maambukizi ya bakteria ikaonekana hakuna. Sasa ngoja tuone, je, kipindi hicho kulikuwa na dawa au hakuna dawa? Kwa hiyo mtaalamu wangu anaenda kule. Lakini kubwa ambalo nataka kuwaahidi, nimewahimiza wataalamu wetu, mambo ya kusema upatikanaji wa dawa ni mzuri, dawa zipo kwa asilimia, leo nimemuuliza sasa hivi mganga mkuu, dawa zipo kwa asilimia ngapi? Akaniambia 80 na kitu. Nikamwambia lakini wananchi mmewasikia hakuna dawa. Tuachane na kusema dawa zipo kwenye makaratasi. Dawa zikiwepo wananchi wataona, watakuwa hawalalamiki. Kwa hiyo hili tumelibeba, tutaendelea kuimarisha usimamizi wa dawa katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo jibu litakuwa swala la bima. Ni kweli wananchi tunawahimiza wakate bima ya afya ya jamii 30,000 watu sita, lakini wakikata bima wakija hospitali dawa hakuna, si ndio? Sana sana unaishia tu kumuona daktari. Kwa hiyo tumekaa na Wizara ya Afya tunalifanyia kazi suala hili, hususani kwa sababu pia tunakuja na sheria. Serikali inakuja inakamilisha mchakato wa kutunga sheria ambayo itamtaka kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Kwa hiyo maana yake ili wananchi wakate bima ni lazima dawa ziwepo katika vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo na hili bado serikali imeendelea kutenga fedha, lakini tutakachohakikisha ni kwamba dawa kweli zipo katika vituo vyetu.
Hiyo siku ambayo tarehe 22 mwezi wa 4 Ana alivyokuja, hizo dawa alizoandikiwa hazikuwepo, lakini kulikuwa na mbadala. Sio lazima angepewa hizo. Kwa mfano, aliandikiwa hiyo antibiotic inaitwa Amoxil, angeweza kupewa cotrimoxazole ambayo ilikuwepo. Hapakuwa na sababu ya kumwambia aende akanunue, kwa sababu dawa zinazo, ugonjwa mmoja unaweza kutibiwa na dawa zaidi ya moja. Ukikosa hii unatumia nyingine. Lakini aliandikiwa pia paracetamol ya maji. Mheshimiwa Waziri, paracetamol ya maji haikuwepo, lakini ya vidonge ilikuwepo. Huyu mtoto alitakiwa kupewa miligramu 5, ambayo miligramu 5 za hiyo syrup ni sasa ukienda kwenye kidonge kimoja, kidonge kimoja kina miligramu 500.
Ukikikata mara 4 kinatoa miligramu 125 125, ambayo ndio sawa na hizi na hii hapa iliyokuwa ameandikiwa. Kwa mama angepewa kidonge kikavunjwa mara 4 akampa robo robo, sio lazima akanunue ya maji. Alafu ya mwisho, kwa sasa hivi nimeangalia pale Mheshimiwa Waziri, hizi dawa kuna mzigo wa dawa ambao umekuja. Kuna mzigo wa dawa ambao umekuja, na hiyo dawa ya amoxicillin ambayo iliandikwa kipindi hicho pia ipo.